Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nafasi aliyonipa ya uteuzi juzi siku ya Jumamosi kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza nikitokea manispaa ya Ilemela. Lakini kubwa ambalo tunalo kwa hapa ni kwamba tarehe 16 mwezi wa 12 Mheshimiwa Rais alizungumzia changamoto ya madarasa kwa watoto hawa baada ya kuwa ameona picha ilivyo, na jana tena wakati akiapisha viongozi mbalimbali alizungumzia jambo hili. Kwa hiyo jana tukakaa na wenzangu tukafanya maamuzi ya kujenga madarasa 10 kwenye eneo hili ili kusaidiana na haya 6 yaliyopo kuhakikisha kwamba tunapunguza changamoto hii ya madarasa kwenye shule hii ya Nyerere iliyoko hapa. Hapa kuna wanafunzi kama alivyosema mwalimu takriban 1500. Kwa hiyo tukijenga wakikaa wastani hata wa 50 tutakuwa tumeshaweka watoto 500. Watakuwa tumepunguza upungufu. Upungufu of course madarasa yanahitaji zaidi ya 22. Tukiangalia ile ratio ya serikali ya 40 na ngapi? 45. Wazazi tushikane mkono. Wakati ule nakumbuka hapa mnapopaona wanakochimba hapa, wazazi walikuwa wameanza kuchimba kushirikiana ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja na Mheshimiwa Diwani. Nimwambie Mheshimiwa Rais agizo lake tumelipokea na utekelezaji umeanza mara moja, na ndani ya siku 60 mpaka 75 tutamrushia kutokea hapa hapa kuona matokeo ya maagizo aliyoyafanya. Lakini pia namuomba atambue hii nimesema ni mkakati wa nini? Wa muda. Tunao mkakati wa muda mrefu sasa kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto hii, kuiondoa kabisa au kuipunguza kwa kiasi kikubwa. Kiwanda kile cha tofali nilichokiacha mwaka 2017 tunakwenda kukifufua, tutanunua mifuko ya kutosha simenti, tutafyatua tofali, tutazigawa kwenye kata ili ile misingi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alikuwa ameshaianzisha iende isimame, tupaue wananchi wetu wapate huduma wanazostahili kulingana na kodi wanazozilipa.
Watoto walikuwa wanabadana katika madarasa, wanakaa zaidi ya 100 na kitu katika darasa moja, kwa sababu vyumba tulivyonavyo ni hivyo 6. Lakini kwa sasa sisi tunashukuru sana kwa sababu tumeona ujenzi umeanza hapa wa vyumba 10, vitakuwa vimekidhi kwa kiasi kikubwa sana kutusaidia katika kufundisha kwa walimu na kujifunza kwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili ni la muhimu katika hii shule yetu, na pia tunamshukuru pia mkurugenzi wetu amekuwa karibu na sisi na alifuatilia hili kwa ukaribu sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya majengo yatatengamaa kwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo itatatua changamoto hiyo ya ukaaji wa wanafunzi darasani na kutatua ile changamoto ya walimu kufundisha.
Darasa moja linakuwa na wanafunzi zaidi ya 200, 100 na kitu, lakini kwa sasa angalau tutakuwa tumepunguza kwa kiwango kidogo kikubwa sana. Jamii hii ilikuwa inajaribu kutengeneza mazingira pengine kuanzisha ujenzi. Tunajaribu kuchimba kutokana na nguvu ndogo tulikuwa tunashindwa.
Shida tulikuwa tunaipata kwa sasa ilikuwa ni madarasa. Lakini tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa 10 pamoja na ofisi. Na waahidi tutasoma kwa bidii na tutafikia malengo yetu.
Madarasa tulikuwa na upungufu wa madarasa na ofisi. Walimu walikuwa na banana ofisini, wengine hadi wanakuja kukaa hapo chini ya mti, walikuwa walimu wana banana. Wanafunzi tulikuwa tuna upungufu wa madawati, tulikuwa tuna banana. Unaandika mwenzako anakuja na yeye anajisombekeza hapo, anakupushi, unaandika vibaya, mwalimu anakuja anakuchapa, umemwandikia kazi mbaya. Mwalimu mkuu na yeye ofisi yake na yenyewe inakaa humo humo darasani, na wanafunzi wanampigia kelele, anakuta na wageni, wanafunzi wanampigia kelele. Mwalimu mkuu alikuwa hana ofisi, lakini tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea ofisi pamoja na madarasa.